Amani. Unajua kitu ambacho kilikuwa kinakosewa, watu wanafanya vitu pesa. Yaani ushindani lazima utakuwepo. Hata mpendani. Unaona pale Wasafi, wale wote wanangu pale, lakini na wote tunapendana pale. Lakini kila mtu ana jukumu la kuhakikisha anapotoa kazi yake anafanya vizuri. Sasa tunataka ushindani uliokuwa chanya, sio ushindani wa vita. Wenzetu wa Nigeria wanatengeneza ushindani wa chanya. Yaani kila mtu anatoa goma lake ni hiti. Ukikodisha ndege na kukodisha ndege. Sasa ushindani wa kutukana wazazi na nini, hiyo inakuwa sasa haipendezi. Chuki kabisa, maana tunakutana na yeye mambo ya kizamani yashapita na wakati. Lakini tunataka chachu na ushindani wa kimaendeleo, ambapo wakati mwingine tunaona sasa mission ili tufanikiwe, lazima tufanye hivyo pamoja. Hii lazima tufanye hivi. Tunataka vitu hivyo kwa sababu kule Nigeria wenzetu kinachofanya wao wawe katika ushindani ni kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Sasa kufanya vizuri kule automatically watu wanazungumza hivi. Sasa tutaki keshi, ndio maana unaweza kuona bana sometimes akaongea vitu vibaya kweli kweli kusema mashabiki wa Wizkid na bado ukaona kwa Wizkid wanafanya. Ili inatokea unapofanya vizuri. Sasa nadhani mwanzo watu walikuwa na shida tofauti. Kingine mimi nitakwambia ukweli, kwa yoyote ambaye yuko karibu na mimi atakuwa na story nyingi sana, atakuwa na mawazo mengi, kwa sababu mimi sijibu. Mtu ataongea mbona kalifanya hivi hivi, mimi sikujibu, shehe, sina huo muda. Mwenye akili hatoamini, alikuwa hana akili ataamini. Sina muda wa kuja kujibizana. Kwa hiyo watu wanaongea. Sasa hapo katikati nimesikia watu wengi, kaka, madada, wana kila mtu anasema chake. Lakini mtu alopata bahati ya kukaa karibu na mimi hawezi kusema, yani hata kila kuongea kitu ataongea kwa sababu tu ya trend, lakini sio kutoka moyoni mwake kusema mimi nimefanya vitu halisi. Sina huo muda. Kwa hiyo mimi wasanii wangu wote niliwahi kuwatoa, niliwahi kufanya nao kazi na kuthibitishia. Ukimwona mtu ameenda kuongea kitu negative kuhusiana na mimi, labda tu ana mkakati fulani, lakini moyoni mwake hawezi kuwa na. Yaani yeye moyoni mwake yeye ukimpekenyua hapa mtu hawezi. Mimi naishi na watu vizuri sana. Binadamu siwezi kusema nimekamilika na makosa yao, makosa yangu ukinipima na mazuri namfanyia mtu, yani ni way tofauti kabisa. Kwa hiyo hawa wasanii Hamo, Ray, sijui nani, hao wote mimi sasa mimi nataka wanangu. Ndio majuzi mliona nimetoka chat ya Spotify nikaandika Simba na wanaye. Hata itokee kitu gani, mimi moyoni mwangu hadi bado mimi ni wa kwangu. Anakwenda kufanya vizuri Rayvanny, anakwenda kufanya vizuri Harmonize, anakwenda kufanya vizuri sijui Mbosso, Zuchu, sijui Lavalava, sijui nani. Katika credit zile zitakazoenda, ila mimi lazima zinadondokea mechi zangu home nimekaa namna hii. Alitolewa na fulani yule, yaani mimi kijiji bado ninacho. Kwa hiyo Themo anafanya vizuri, mimi nashukuru alikuja siku zile panda pale, tukazungumza vizuri na tukatoka pamoja pale. Kwa hiyo namshukuru. Unajua mimi kwenye side yangu mimi nyimbo lazima zitashindana kuwepo, lakini haina haja ya nisa mpazame, yani mambo ya kishamba mtoto, yani ushapita na wakati. Hapo sasa mimi hawa yani na bado wasanii wengine wengi nawatoa. Mimi natoa wasanii wengine wengi, hao akina Voice wameanza, wengine wanakuja. So kwa bahati mbaya tu mimi sinaga muda wa kukaa kumjibu mtu wa kusema kitu. Kwa mtu akisema negative ni yeye, lakini mimi so tu kuna muda mambo ya ushirikiano. Kuna mtu nimeona anaongea.